E bwana, katika ukurasa wa Instagram wa kwake Harmonize kuna video ambayo imeweza kupostiwa, video ambayo ikimuonyesha Burna Boy akiwa anafanya interview, na moja ya vitu ambavyo Burna Boy aliwahi kuvizungumzia katika interview hiyo ni pale tu alipoweza kuhojiwa kuhusiana na wasanii wanaofanya vizuri ama wasanii ambao ngoma zao zinapigwa mara kwa mara kule nchini Nigeria, na aliweza kuzungumza kwamba msanii ambaye anafanya vizuri East Africa aliweza kumtaja Harmonize. Alimtupilia mbali Diamond Platnumz, Wizkid, lakini Davido na wasanii wengine wengi wakubwa, na kwa upande wake alidai kwamba Harmonize ndo msanii ambaye anafanya vizuri. Japokuwa interview hiyo ilikuwa ni ya muda kidogo, ukiangalia ni takribani miaka 3 ambayo imeweza kupita, lakini Harmonize ameamua kuirudia na kuweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Na hii imetokea tu mara tu baada ya mashabiki na baadhi ya watu wengi kudai kwamba Harmonize hana ukaribu wowote ule na msanii kutoka nchini Nigeria, namzungumzia Burna Boy. Na kuna moja ya interview ambayo iliweza kufanyika kati ya H Baba na moja ya kituo kikubwa hapa nchini Tanzania, na H Baba alizungumzia vingi na aliweza kuulizwa kuhusiana na ukaribu kati ya Harmonize pamoja na Burna Boy, na akadai kwamba Harmonize hana ukaribu wowote ule na Burna Boy, na pengine tukahisi kwamba huenda ikawa ndio sababu ya Harmonize kuweza kuvujisha zile chati zake katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa na chati yeye pamoja na Burna Boy, ambako chini chati ya mwisho ambayo ndio imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ikisema kwamba Burna Boy alikuwa akimwambia Harmonize yuko tayari kumsaidia Harmonize kwa chochote kile ambacho yeye atakachokuwa anakihitaji kutoka kwa Burna Boy. Na pia vile vile Harmonize alishawahi kufanyaga interview na kuzungumzia vitu vingi, na miongoni mwa vitu ambavyo aliwahi kuzungumzia naye akadai kwamba East Africa kwa ujumla msanii ambaye kwake ni msanii nambari 1 aliweza kumweka Burna Boy, na akasema kwamba akitoka Burna Boy basi anafuata yeye Harmonize. Lakini naye pia aliweza kumtupilia mbali Diamond Platnumz licha ya kwamba alikuwa ni moja ya favorite wake, lakini pia ni bosi wake wa zamani aliyemfanya mpaka sasa hivi kujulikana, lakini hakuweza kumweka katika nambari yake, na mwisho wa siku akamweka Burna Boy kwamba ni msanii mkubwa Afrika Mashariki namba 1. Akitoka yeye Burna Boy anafuata yeye. Achana na Davido, achana na Wizkid, achana na kina Tekno na wasanii wengine wengi wakubwa ambao unawafahamu. Kwa upande wake Harmonize, Burna Boy peke yake ndo amekuwa msanii nambari 1, na hiyo ndo imekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, na tukaona baadhi ya wasanii wengi wakubwa hapa nchini Tanzania nao pia wakalizungumzia kuhusiana na hili, lakini pia mashabiki nao wakaamua kuzungumzia kuhusu hili, na ndio ilikuwa pia pengine sababu mojawapo ambayo pia miongoni mwa sababu ambazo zimetajwa za Harmonize kuweza kupelekea mpaka kuweza kuvujisha zile chati zake pia vile vile. Na this time ameamua kuweza kuposti video hiyo ya Burna Boy kuonyesha kwamba Burna Boy pia ukiachana yeye kumshobokea ama yeye kumpenda na kumweka kuwa msanii namba 1 Afrika Mashariki, Burna Boy naye pia binafsi anamkubali Harmonize na alishawahi kumwekaga Harmonize kuwa msanii namba 1 ambaye anafanya vizuri. Tofauti ni kwamba iko hivi, Burna Boy video hile wakati anahojiwa yeye binafsi aliulizwa kuhusiana na wasanii wanaofanya vizuri, ngoma zake zinazofanya vizuri, ngoma zake zinazosikilizwa kwa wingi na kuweza kupigwa katika mitandao, katika miji tofauti tofauti ambayo yeye Burna Boy binafsi ameweza kutembelea, ambako baada ya kuhojiwa alidai kwamba Harmonize ndio msanii ambaye anafanya vizuri na ngoma zake zinasikika. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye alihojiwa kwamba msanii namba 1 Afrika Mashariki ambaye anafanya vizuri ni nani, yeye akamweka Burna Boy. Kwa hiyo tunaona kwamba iko tofauti hapo. Burna Boy yeye hakumtaja Harmonize kama msanii namba 1 Afrika Mashariki, isipokuwa alimtaja kwamba kama msanii ambaye anafanya vizuri East Africa kwa ujumla. Na hiyo ndio ilipokuwa gumzo katika mitandao ya kijamii mingi sana. Tukaona watu wengi, kila mtu ameweza kuweka komenti yake, kila mtu ameweza kuzungumza kile kitu ambacho yeye kwa upande wake anadhani kwamba kina uwezo kuwa na kinaweza kumeki kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, na ndio maana Harmonize akaamua kuweza kuiposti video hiyo kwa kuwa ili asiweze kuonekana kwamba namna yeye anavyomshobokea na vitu vingine kama hivyo. Sasa komenti zimekuwa nyingi tu mara tu baada ya Harmonize kuweza kuiposti hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram. Kama hujaiona unaweza ukaitembelea ukaona hiyo video hiyo jinsi namna ambavyo Harmonize ameweza kuposti na caption ambayo ameweza kuiweka. Lakini mara tu baada ya kuweka, watu wengi kuifuatilia kuiona, comment zimekuwa nyingi za Watanzania, kila mtu amekomenti na kuonyesha namna ambavyo ameshow love kuhusiana na kitu hicho. Na tukipita na komenti mbili tatu za wana ambao wao walikomenti katika video hiyo na vitu vingine kama hivyo. Kuna mmoja alisema baada ya hiyo interview mpaka leo ameingiza kipi zaidi ya Kajala 1 na 2, ukubwa wake wa ngoma, show na hata tuzo au ile kofia ya Magufuli. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti. Kuna mwingine amedai kwamba msanii mkubwa Tanzania ni Harmonize, afu akamweka jeshi kisha akaweka emoji ya bendera ya Tanzania. Kuna huyu mwingine ameweka jeshi namba 1 alafu akaweka emoji fulani hivi kama ya kucheka. Kuna mwingine hapa amesema Blaza Harmonize ni jeshi wa watu wote. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Kuna huyu amesema Konde ni mkubwa kuliko wote. Huyu ameweka emoji ya moto kuonyesha kwamba amemkubali Harmonize. Kuna mwingine hapa chini amesema hata mimi nikiamua namtaja Chidi Kili. Hata mimi nikiamua namtaja Chidi na Kili. Kila mtu na maoni yake. Afa akaweka emoji fulani ya kucheki. Of course kila mtu na maoni yake, anaweza kumtaja yote. Kuna mwingine amesema hapa hauwezi kumtaja Diamond Platnumz na Diamond Platnumz hawezi kumtaja Burna Boy kuwa ni msanii namba 1 Afrika. Never. Wa king wa hawawezi kuchangia kijiji. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment kwamba making hawawezi kuchangia kijiji, afu akaweka emoji fulani hivi kama ya kucheka. Kuna huyu hapa chini akasema sasa anajipendekeza hadi lini? Burna Boy hana habari na yeye, lakini yeye huwa anajipendekeza. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment huyu. Hapa chini ameweka emoji ya kulia. Kuna mwingine hapa chini amesema Diamond Platnumz ana maajabu gani? Kama Aslay Harmonize kwa sasa ni moto wa kuotea mbali. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza comment. Nimeshindwa kuielewa comment yake vizuri. Huyu mwingine amesema kwani Burna Boy ndo Billboard? Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Hilo ni swali ambalo ameuliza, nimeshindwa kulielewa nalo vizuri. Kuna huyu amesema hebu kwanza ncheke. Huyu ameweka jeshi afu akaweka emoji fulani ya tembo na ya kucheka. Kuna huyu amesema Burna Boy na Harmonize ni wasanii ambao wanashindwa kujitambua. Hiyo ni comment yake. Huyu amesema Harmonize anataka kujifanya kama anawajibu waliokuwa wanamsema hana ukaribu na Burna Boy, lakini trust me hajali hilo. Yeye Konde anachofanya ni kuambia mashabiki zake wamvotie Burna Boy kwenye MTV, lakini hawawezi kuweka wazi sana, bati voti zikishafungwa hata mpromote kuonyesha wako marafiki, kwa sababu haina haja sana ya kumkumbuka kwa miezi aliyokuwa hajaposti. Of course Harmonize ataomba msaada kwa Burna Boy, lakini kificho ficho. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Na ya mwisho kabisa ambayo huyu amesema mimi hata simjui Burna Boy, namtambua Wiz na Diamond, hawa wengine ni story tu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukaona komenti ambazo zimepita sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wameamua kumpa big up Harmonize, lakini wengine wameamua kumsupport Harmonize kwa kile ambacho ameweza kukifanya, lakini imeonekana wengine kutokupendezwa na kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Comment yako ni ipi? Kama ukupata nafasi ya kuweza kucomment, basi unaweza kucomment hapo chini, alafu sisi tutakuja kupita nazo. Kikubwa tu ni kwamba usisahau kucomment na kulike hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini usisahau kubonyeza neno subscribers lilioko chini ya video yako hii la maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.